Chama cha Makini kimezindua kampeni ya mgombea urais wa bunge na madiwani katika viwanja vya Barafu Manzese jijini Dar es Salaam, huku kikiwaahidi Watanzania kutoa hekari 5 bure za ardhi kwa vijana, elimu bila malipo pamoja na kutoa bodaboda bure kwa vijana milioni 1 ikiwa watapata ridhaa ya kuchaguliwa na kuongoza dola.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mgombea urais kupitia chama hicho Costa Jimmy Kibonde amesema chama Makini kimejipanga katika kushika dola, lakini pia kumaliza matatizo ya msingi ya wananchi.
Endapo mtaiamini serikali ya Chama cha Makini na kunichagua mimi Costa Jimmy Kibonde na hatimaye nikatangazwa kuwa mshindi tarehe 29, kila kijana wa Kitanzania tutamgawia hekari 5 bure. Tunakwenda kuanzisha ajira kwa vijana ambao hawatajishughulisha na kilimo, au vijana tumewekea mpango mahususi wa kuanzisha viwanda vya kutosha, na serikali pia inakwenda kuanzisha ajira mpya zaidi ya milioni 1.
Endesha bodaboda. Chama cha Makini, endapo mtampa ridhaa Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, kila mwananchi Mtanzania kijana ambaye anataka na hamu ya kuendesha bodaboda atapewa bodaboda hizo. Tunatoa kwa awamu ya kwanza bodaboda milioni 1 bure.
Aidha, Kibonde pia akasisitiza serikali ya umoja wa kitaifa pindi atakapopata ridhaa ya kuteuliwa kushika dola.
Nikishinda urais, Mama Samia atabaki Ikulu. Kwa hiyo kubaki kwake Ikulu, Costa Jimmy Kibonde anakwenda kuwa rais wa awamu ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Samia anakwenda kufanya kazi ya kidiplomasia kwenye madawati matatu, ambayo yale madawati yote matatu Mama Samia anakwenda kuyaongoza kuwa mkuu wa masuala ya kidiplomasia ndani ya Ikulu ya Magogoni.
Chama Makini pia kimesisitiza umoja na utulivu na amani, na kamwe hakikubaliani na mawakala wanaotumika kutaka kuvuruga amani ya nchi.
Kwa sababu haya maneno angeongea alipokuwa katibu mwenezi wa chama, lakini amekuja kuongea baadaye baada ya kuona lile dili lao limeshtukiwa na Chama cha Mapinduzi. Hatimaye yeye ndo anajifanya kuwa na hasira nyingi na kuongea maneno ambayo yanatugawa Tanzania. Hivyo rai yangu mumpuuze.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, taarifa inahitimisha katika upande wa habari za kitaifa, na sasa karibu.